Sio huruma.
Imama jeshi ya mbingu yanangoja, yanangoja.
Wa maabudu.
Ulimwengu umejazwa utukufu wako. Imba takatifu, mtakatifu, Bwana, Bwana wa majeshi. Ulimwengu, ulimwengu umejaa utukufu wako. Imba takatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana, Bwana wa majeshi. Ulimwengu, ulimwengu umejaa Baba utukufu wako. Imba takatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana, Bwana wa majeshi. Ulimwengu, ulimwengu umejaa, haleluya, utukufu wako. Imba ulimwengu, ulimwengu umejaa, haleluya, utukufu wako. Imba ulimwengu, ulimwengu umejaa, haleluya, utukufu wako. Imba ulimwengu, ulimwengu umejaa. Hakuna wa kufanana Mesia, hakuna wa kufanana Masia, hakuna wa kufanana Yesu, hakuna wa kufanana naye. Anaweza Baba, haleluya. Hakuna wa kufanana Yesu, hakuna wa kufanana na wewe Bwana, hakuna wa kufanana Mesia, anaweza Bwana, yeah. Ni mshindi Bwana, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye. Okoa Bwana, ai. Inua Bwana, inua, inua, hakuna wa kufanana naye. Anaweza Bwana.
Mtakatifu Mwenyezi Mungu,
Bwana uliyeheshimu Bwana Yesu katika saa hizi tunakushukuru kwa sababu tumepata muda huu mchana wa leo Bwana.
Baba wa kuabudiwa ni wewe, wa kusifiwa. Tunapokumbuka matendo makuu unayotutendea Baba, ni lazima sifa na heshima zikurudilie wewe.
Sifa na heshima ni zako Kristo, kwa sababu umeliandaa kusudi hili na tukio hili.
Tazama kundi hili linalosimama mbele zako katika asubuhi ya leo Baba, wepo kwa ajili ya kukuabudu wewe, wepo kwa ajili ya kulisifu jina lako.
Tuko hapa kwa sababu ya neema yako Kristo. Hata sifa zikurudi wewe, kwa sababu hivi tulivyo hapa ni kwa neema yako.
Kwa wakati wote tunapoona uumbaji wako Baba, tunapoona jinsi ulivyotufia msalabani Baba, jinsi unavyotupa uhai na jinsi ulivyotuumba kila mmoja kwa aina yake, Mungu wetu, ni lazima sifa zikurudilie wewe, maana umetutendea yaliyo mema, umetushindia yaliyo zaidi ya uwezo wetu.
Umetufikiria mafuta ya neema, umetupa uzima tulio nao leo. Kuna watu maelfu wako maiti, lakini sisi tuko hai Bwana. Umetupa kibali cha kuwa wazima, na ndio sababu tunakusifu.
Asante Mungu, sababu mwenyewe utaendelea kusimamia kundi lako na walio wako.
Sifa ni zako e Bwana, Hata tuendelee kukusifu na kukuabudu, maana heshima ni kwako Mtakatifu.
Hawa ndio wale uliowanunua kwa damu yako Yesu. Asante, kanisa lako ni lazima lilisifu jina lako.
Sifa ni zako e mwana wa Mungu uliye hai.
Uliposema ya kwamba kila mwenye pumzi anastahili kulisifu, nasi tuko hapa kwa ajili ya kusifu jina lako Baba.
Tunaalika baraka zako, tunaalika neema na baraka zako Yesu.
Wewe ni muweza wa vitu vyote.
Mchana wa leo tukuone, utuonekanie, useme nasi.
Uhai tumeupata kwa bure, pumzi tumeipata kwa bure, nayo yote Mungu, tunapokumbuka ufadhili wako ni lazima tulisifu jina lako.
Wewe unayetawala katika dunia, wewe unayemiliki watu wako Kristo, hata tucheze turuke, kwa sababu upendo wa ajabu kutuneemesha katika muda huu na saa na mchana wa leo, katika tariki ya leo na siku ya leo Bwana, hata heshima na utukufu zako Bwana Yesu.
Unastahili heshima, unastahili sifa, unastahili kutukuzwa na ulimwengu mzima. Viumbe waliopo huko mbinguni wamesema mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi. Endelea kuonekana Mungu kati ya walio wako katika jina la Yesu Kristo.
Hata Bwana tukusifu kwa sababu wetu.
Haleluya. Asante Mungu, ni wewe Mungu wa kuabudiwa, Mungu wa kupewa heshima ni wewe. Tunapoona matendo makuu unayotutendea ni lazima Baba tulisifu jina lako. Tunapoona uumbaji wako, kazi kubwa uliyotutendea pale msalabani, nani angejiokoa isipokuwa Mungu? Uliacha uungu wako ukaja duniani kwa ajili ya kuja kujipatia kundi kama hili. Hawa ndio watakatifu waliopo duniani unaopendezwa na wao. Pokea sifa zetu Baba, ni wewe wa kuabudiwa. Muda mzuri huu tunaupokea kutoka kwako, ni lazima wana wako walisifu jina lako. Asante kwa sababu Baba utaendelea kuonekana kwa kila mmoja na utaendelea kuwa baraka kwetu, na pendo lako Mungu liendelee kutuzunguka. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
De village wa L3, de Klasalida nani klasi ya 12, de village mstafu aona wa Bene wa L3. Familia ya mtawa, wachungaji Nuru L3, Umoja wa Makanisa, msimamizi wa chumba cha ushirika KNON, Pastor Juma K3 Kadafi, Askofu Jonathan Majaliwa, Mchungaji Ngoe K3 PNL kama PNL kanisa yake, Revera Mwami Amango B Klasalida wa klasi ya 12,
Bwana Yesu asifiwe.
de village mstafu wa klasi wa L3. Familia ya mtawa hawapo. Tunaingia kwa wachungaji. Mchungaji Nuhu L3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Umoja wa Makanisa hayupo. Msimamizi wa chumba cha ushirika K K K E O N.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Pastor Juma K3 Kadafi. Askofu Jonathan Majaliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mchungaji Ngoe K3.
Bwana Yesu asifiwe.
Revera Pasteur Mwami Amango Ben.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Mchungaji Madaki Ben. Lubonga Reani Yusto.
Jambo mkutano.
Amen. Mafundi LD.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Majerani. Majerani Fondation Huruma.
Imana ishimwe.
Amen. Tunaanza na vyumba vya maombi. Chumba cha kwanza, Mama Washi Mlima wa Sayuni L1. Hawapo.
Tunaanza chumba cha pili, Maranatha, Mama Fatu B1. Hayupo. Andre B1. Nyota za Mbingu B1. Hayupo. Safina ya Bwana B1 please.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mama Baachana B1 Upendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mama Regina B1. Amen. Seneka B1, B1 please. Baba Furaha Weseti, wana wa Asafu. Amen. Ushirika Elo ya tatu.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Esther Birobi C3.
Wa Yesu.
Amen. Mama Mwenda B3. Mama Mwenda B3. Jean Lole C3. Amen.
Lako litukuzwe, ufalme wako Kristo tumeuona leo kwa maagano yako. Leo umefanya kuwa njema, e Jehova Elohim, kwa ajili ya mtumishi wako uliomweka mafichoni, ili leo aweze kuonekana nje. Lengo na mazumuni, wana wa maagano waweze kunufaika, mbinu za kuweza kuendesha huduma hizi Kristo zinatokana na utawa na unaziri katika taifa letu. Ee Bwana wa maagano, tunanyosha mikono yetu juu ya mtumishi wako. Acha roho wa utumishi, roho wa maagano, roho ajuaye siri za kuweza kuongoza taifa. Ee Bwana, aendelee kumjalia hekima na maarifa, neno lako lisimpungukie. Baba, umesema katika hatua kama na hii tutakwenda kukuona Mungu unakaa ndani ya wanadamu, na katikati ya wanadamu Kristo utaonekana kwa ishara na miujiza utakazozifanya ndani ya mtumishi wako uliomweka mafichoni kwa ajili ya kanisa lako liweze kutembea pamoja na wewe. Naamini kwamba Agano Jipya Roho Mtakatifu amepewa nafasi ya muhimu sana, muhimu sana kwa ajili ya kuwa mwalimu wa kanisa, kwa ajili ya kuliendesha kanisa kama Mungu mwenye enzi zote Jehova Elohim anavyotamani liweze kutembea. Hivyo basi, mtumishi wako tumweka wakfu kwa nafasi hii ambayo Mungu umemchagua kutumikie. Acha baraka zako za utumishi ziwe juu yake, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana asifiwe. Tuliahidi wimbo wa kumtoa mtawa ni wimbo wa kumtayarisha mhubiri. Kwa hiyo tukae kimya kwa kulipokea neno la Mungu. Tulie kwa neno. Karibu mkufunzi wetu wa neno, karibu sana.
Ibitabo yabecha na iunda yangine ili nayo mabo lwenge lwa udombola yambikecha luundo lwa msunguji wane angana lubangila yabecha yunda isha. Itabo yabecha mwamone a luundo lwatula gishalibo tole babi yasona lunge yanyebelecha anganile yasona suku chose chiloba eno ese yose. Itarejea hii beti ya tano. Lunge yaje yebelecha anganile yasona suku chose chinile nnombeno isi angaine na kwacha shishiyane Paulo eyetabo yabecha iyaba lwane lwenge. Lusango lwa mbele lwa Paulo uli Bakorinto, sura ya 12, tubala mchinji wa 8.
Lusalango lwa mbele lwa Paulo oli Bakorinto, sura 12 na tubale 18, tunashila tubale 18 tushile 11. Anga twabo mona betu bose tusome mu jina la Yesu. Basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yeye yule. Tena kuna huduma tofauti, na Bwana ni yeye yule. Kisha kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine fasiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Tu. Mwene ombe Tata bechapongo malango mose uli ubandana bitu byose. Lola na imani umbele yawe ng'andu wenu bobe bamma. Na wike bwase nlanga msenge tabasha byose. Na una libo ntemo wa maha ochwe ochimbo ini. Ondenje byaikana nobe. Na ombe makambo ma matu amo eyi. Tokwateleche Tata. Tokwateleche. Twaisemba imani nobe litenji nobe. Mwingila cha Yesu Kristo mbashe bitu wose utumwa. Amen. Benu mwabyo elonge babunju. Suku tusele cha bandana etu ngucho nibo ikuba a mweko wa Keleshito. Ikuba a mweko wa Keleshito. Bino bitu twasoma ano bino. Bile bito bikabe bichwa bya batu na buombe. Buombe o wake wikolo o. Bole na biyae numbalanga msenge, oto eti bechu batu babombile mabele na emo. Biyae ni mabele na emo. Karama 21. Wito oba karama cha mwene ombe tata. Wito oba karama, ngi mutaka, ngi mutaka biyae, tibiyo? Biyae bya mwene ombe mwana. Na oto biyae bya mtema wa mma. Byose na byose bile mabele na emo. Ole mwene ombe tata ali na bitu byato ochwelecha mlanga msenge hose, mwake mnda wake ntima. Ichanga mucho mutima yo twanda mwanya. Abe chanji. Losuku lotwingila ndamwanyo oche. Wa eta mya chi yenda ole. Mwene ombe acho oba na mie oya acho abe mule mtu. Anga balanga msenge basomya omya byo ono masu ono balanga msenge sawa. Kini watu wa ebwe byo na mwene ombe. Mungu Baba. Lombaka ocho kwatelecha batu numbalanga msenge. Ocho kwatelecha lubunga lwake mbalanga msenge. Ocho kwatelecha mashirika numbalanga msenge. Ocho kwatelecha serikali numbalanga msenge. Abe chatu atelecha. Bino bito tabitu unjo unjo mule mto makala. Mwana bi unda undo makala, mumanyile mushasara. Binawezekana, binawezekana. Na byachelela. Binashe o masomo, so wiki, so bulo onge mbombo wa bito, na bange bakite o. Ama na bange balabanda nabo. Ntwashichwe odi asaso abene bene. Isaso. Lomba, mwene ombe achwa mbomba ebyo. Iyele boto mule momona baraisi betu ba Afrika tabula bileo, Obama. Serikali, ekiwa serikali ya franga mani. Ele nabo tonga mishinga yose. Mwami abilile ndola falanga lyeso shimanga lele ya. Lakini ochubi akabuli mu ya Kristo. Asa falanga. Ale ne. Na onge, anasombe timu ya kibo mbwana na ake esa sombe ta sombe. Wa makela, barabara chetani ikuba.
Baba chetani kuba atu osa dispensaire chile mo etu nya etano ntomo njiome aba esi akalu abe chanji. Tabito etwa nichwikila no balanga musenge bo. Bitu wa bitu bamata ole Mungu. Ntona bana longe wangere wikemba umeti ungwa bina bele wasisa so ikemba kabisa. Talewe ale Mungu iwachua itabia bitu mwana. Nabe nuba changwa no kyo mtu mmanyi ni bole mme owa olo mwele mwe ombe mulie abe chanji. Mwafuruka mwasenya Mungu mupata magumu. Ole karama za Mungu Mwana Yesu Kristo. Itachi twasoma oba Efeso binachi nafikiri mina imugisha nani. Karama za nini? Karama za huduma. Akawaita wamoja kuwa wachungaji, wengine nabii, wengine wainjilisti. Nafikiri vitano vile kisha nani. Chochinge karama chicho. Bomonga bo ombe bochochwa cha batu echo. Na Yesu uani necho. Ai yanina bali ewaso oye na achelela ashike ni ambo mbatu ena kwatelecha lubunga lwake abe chanji. Amen. Ashi etabangu batu kibitwa tena. Ubabi, ubabi, ubabi. Anga tosangana nkanisa. Biyo bitoto byapangana byangeni asara. Asara kabisa. Mubana kanisa lishe kanisa. Lo ila tamatami, tamatami, tamatami. Ata bapakama heje. Lubaka tamwaipanga sawa sawa. Tamwachutabana na biyo bitu. Asara. Na chino chitwasoma hano obino bitaka. Chile karama cha Roho Mtakatifu. Ale Mungu itale Mungu. Mungu wene. Abe chanji. Yesu atanjini bwine sho mushikangana. Nsoya watatu. Ne shishi mushika mbaka atulonja ise ana mwana mi obakanwile mwewe. Ana obakanyu taona basangisha tu ana mwana. Nibo nomwilela mpatelecha. Na ocho amwe makala ashimnikecha mu amango mubwela bwele mwacheli na imwasha cheli eta. Tamu eta. Bele mna museme mwa eta icha byale motenda yenu mitima. Roho Mtakatifu. Ale mwene ombe Mungu wachola. Anga tobe tole mwe ema bili motenda Roho Mtakatifu njeto mitema. Ibe tumo ema Mungu. Yesu alakile batu nibo nomwela mpatelecha. Na ala uba ubali nalonge Yesu ule mwingine. Abe chanji. Obo mwengani bolongana chule itulonge mwe kolonga mungo mwana batunde balo ntonde twalonja. Bope achule asibisame abe chanji. Wangu. Asibisa, asibe wabisama. Balanga musenge bala onwa nake. Bagamba aswenda butu bitumbe byota ele momana kutole babeni betu. Betu banatenda bituma yakeo yaya. Lakini bano babochwa Roho Mtakatifu Yesu watuchwela. Nibolonga ache wamnikecha wetu. Ashile mwana ombe wabisama ngetu mitema. Abe chanji.
Amen.
Na eyo ele etu yachela mtu wose ama ngone. Wangu. Hitaji la olo le kanisa lelipata makala mabo ombe Roho Mtakatifu aya mubenda. Obe mchungaji, obe mchungaji askofu, obe nkembi, obe mwombaji, obe mtawa, obe mjumbe osule. Ta ena ba ta emo etu ena anga ulimwengu. Mumanye etu. Ta ena ba emo etu ena anga ulimwengu. Obo ni manyale mashetani obo. Ta ole langa msenga ta omona kieta shetani tale. Atabe raisi, ta oso eta shetani. Lakini ombasha anga obe wabocha bocha mwene ombe Yesu ochwi, ochwa na nile, onje Roho Mtakatifu. Amen. Abo bisama mo e. Asema ngwati chwa e, o ete chwa kana. Bo, nachu bo. Omupinga ewe, olombaka Yesu abochu eta machi emo eke. Abe chanji. Amen. Yesu abochu eta machi emo eke. Lelo leli hitaji le mkono manga. Mwingine bukirishi. Ya eta mahitaji mose mbokele shitu. Imango na mwene ombe ukwateleche obe na Roho Mtakatifu. Au ila Roho Mtakatifu. Achwi ana mole. Ashimango obola bola byo chelo i. Na byo chelo e. Twashibe tumwata mlochi lwa Yesu Kristo. Ele tu ose aimene ya lo eta Yesu ele twangu twa ete. Ele alo ema Yesu ele twa eme. Ele asemi ti maagizo ma mbilo bichanga bitole mbili bino. Babwana tuna magumu bano babuta. Tole na magumu. Batu bale mo ema ni bota ona buna bilo ngeno lusuku. Ba eme tatongo nke chwila mwana ombale motenda.
Atenjile ale na mitume na manabii tele kweli. Ali muchimba. Mangu. Tatona bichanga bitate na lakala kisoma. Bo, tatona bichanga. Itale bo manabii male ata lolo suku. Male bo wala batu be ondake mwana ombe. O makala mantu mo abe chatu atiri. Amen. Na bwashi mangu eta emotenzo mwana ombe. Mwana ombe asa batu abi la kila bilake. Batu wajinga sana wa watu. Tele kweli, leli ochwa. Leli ochwa. Wana mona mtu ale mupingapinga byatenda mtema wa mwana ombe. Byatenda Yesu. Mbola mwa kanisa. Bya ema Yesu uwake mtema. Ata elo uye. Wangu. Nange topata Roho Mtakatifu. Ole bintu bingi bi etiyao byacha to mangu anina mbi. To mangu ikechibwa, to mangu mibile motene. Ibana Roho Mtakatifu atenzo nibo ao ochoto le ite msaidizi. Nde abwa ngwanja batu esali mo nda ita obo shwana bi. Abatabia. Roho tusana mwana ashimango obwela eno ta elisa. Eno ta elisa. Eno ta elisa. Wow. Kitara ato utwala bo muntu wetangacha. Ibo to tomato olobi mwana o oyo anyata Dar es Salaam. Amole no msengo luma ve ole mbo awo ile no so. Shetani mwe kore. Ndola machani kili kala macho. Tata ngo kombala ati kwa na onda manga sana o. Wala ata na ata esheni wana ashungwana ya chemi ibe bibo bikana. Hapana, bibi bya bure. Abechangiwe. Amen. Mtu ato oba yeta bobe boba olombaka na Roho Mtakatifu mwakene. Na omango ata bange balanga senge na nobe boba. Kila eta eno bange bana moni ni bile. Ni abantu wabulo mbake obange batu. Yaani kumcha Mungu ni pamoja. Matayo 9:21.
Matayo 9:21, ile mutenda 9:21 mutenda bino. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Amen.
Amen.
Na mtu wa hotuba atakuwa ameandaa.
Sasa ni kwamba tufikie muda wa kusikia hotuba ya mtawa. Okay. Bila kuponda muda, lakini najua kwamba kila mmoja na jina lake. Nijaribu kwanza kutanguliza jina langu mimi, ya kwamba kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Kilozo Idi Jacob Daudi. Okay, nadhani ndo majina yangu mimi. Na huu ni muda ambao tumeshatangulia kusema kwamba ni muda wa kusikia hotuba ya mtawa. Kumbe kabla ya mambo mengine, kwanza nijaribu kumalizia kwanza ile kidogo. Basi tukae kimya kama yale tumetanguliza kusema. Hii ndio hotuba mara moja ya mtawa ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2022, Kanisa Huru la Kimethodisti, Section Ujumbe, Huduma ya Injili na Maombi, Hekalu la Yordani L ya 3. Hotuba ya mtawa Happy Mzaliwa. Chumba cha maombi Yordani, Mama Mto waombe. Utangulizi. Tunatanguliza shukrani za dhati kwa one, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kutuneemesha kufika mchana wa leo. Two, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa malezi mazuri ya usiku na mchana. Three, Kanisa la Methodisti Huru kwa kuimarisha huduma ya Kristo.
4. Umoja wa maombi kambini Nyarugusu kwa malezi na ukuzaji wa manabii. 5. Umoja wa makanisa kwa kujitolea kwa ajili ya uboreshaji wa Injili. 6. Majirani na misaada yao ya mafanikio ushirika wao kwa muda wa safari ya miezi 3. 7. Mtumishi Mama Ntuwaombe kukubali kipawa alichopewa na Mungu cha malezi na utunzaji wa kondoo za Mungu. Yahusu mtawa. Hapa kwenye chumba cha maombi tumebarikiwa kupata mtawa mmoja tangu tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2022 ambaye jina Happy Mzaliwa. Tarehe ya kuzaliwa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2006. Mahali alipozaliwa Lugufu. Masomo darasa la 6 primary school. Kabila Mbembe, Mbembe Mbungwe, Bashekombe. Kanisa Methodiste Huru. Jina la baba Kajembwe. Jina la mama Angelani Kuteta. Historia ya mtawa. Wakati alipofika hapa kwenye maombi, alikuwa mgonjwa wa mara kwa mara, kuletwa hapa kwenye maombi. Mungu akamsaidia akapokea uponyaji. Katika kupokea uponyaji, alirudi nyumbani kwao akiwa salama na kumtumikia Mungu. Wakati aliporudi nyuma na kazi ya Mungu, alipatwa na magonjwa ya ghafla, macho yake yakaziba, kawa kipofu. Ilipofika tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2022, mida ya saa 3 kamili asubuhi, Mungu akadhihirisha utawa wake. Akatumia muda wa wiki moja bila kula, bila kunywa. Kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kumweka kitandani muda wa miezi 3, na macho yakafumbuliwa akapata kuona. Kwa sasa ni mzima wa afya. Shabaha ya utawa ni kufanywa kuwa mwinjilisti, pia na kufanya matengenezo ya familia, ambacho tutakwenda kusoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 3 mstari wa 1 hadi wa 2. Pia tutasoma Mathayo huyo huyo sura yake ya 5 mstari wa 9. Pia Mathayo huyo huyo sura ya 28 mstari wa 19. Kumalizia na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 6 hadi 9. Kazi aliyoifanya akiwa kitandani. Aliitisha baadhi ya watu wa familia yake kwa ajili ya matengenezo. Alionana na wagonjwa, wajawazito, watasa, watoto wanaotamani kwenda nchi ya tatu na wenye shida mbalimbali. Na wengi kati yao Mungu aliwasaidia na kuwaponya. Huo ndio ushuhuda wa mtawa Happy mzaliwa. Shukran. Kwa kumaliza hotuba hii, tunamshukuru Mungu kwa upendo na ulinzi wake alivyotulinda kwa muda wa miezi 3 bila tatizo. Tunawashukuru wageni wote waliofika. Pia tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana nasi kwa malezi mazuri ya usiku na mchana. Tunashukuru ofisi yetu ya Sungusungu, ofisi yetu ya zone ya 5 pamoja na village leader ni cluster kwa kuonesha ushirikiano wa hali na mali pamoja na ushauri. Tunashukuru serikali yetu ya Tanzania kupitia jeshi la polisi kwa ulinzi na usalama ndani ya kambi, ijapokuwa changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunaiombea Tanzania sana. Mungu abariki Tanzania, pia aitunze na kumbariki Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunawatakia ibada njema. Imefanyika kambini Nyarugusu tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2022 kwa niaba ya chumba cha maombi Yorodani. Wenu katika Kristo, Mama Mtu waombe kiongozi, na Bwana awabariki. Amen, amen.
Tuongee kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kidogo kulingana na huduma. Leo hatutaongelea sana huduma yetu sababu imeshajulikana kila eneo. Sitasema kuhusu nembo, sitasema kuhusu huku nyuma inajulikana kama ni kundi ya Yoshua Ntumbe na imeshasemwa huko na mke wake Biju. Ni kundi ambayo imetoka huko nchi ya tatu Kanada. Sitaiongelea sana kwa sababu wote hapa wengi tu wanaifahamu, na wale ambao waifahamu wataambiwa na wenzao huko. Amen. Bila kuingilia mida, sababu naangaliana na muda. Kote kwenye tunaenda tunaambiwa mnaongea sana, muda unaenda, muda unaenda. Sasa sipendi kupoteza muda wenu. Ni kwamba baada ya sisi kukaa kundi hili tumependa tuwe wazi. Tumekatisha huduma ya watawa. Ukiwa na mtawa wako kule, usije kutupatia aliko. Amen. Hilo tumependa kulisema live bayana, kwa sababu kila mtu asije kutusumbua tena. Lakini sisi kwa sababu ni watu, sisi ni watu, tutaenda tunasema kule babili baiyecha ndi banai ndi ba ocho atushindi. Tumekata kulingana na huduma zingine ambazo tunazo. Amen. Amen. Na zile zingine zote wasiojiweza wa aina zingine zote tuko pale pale. Amen. Ambayo nilikuwa naacha na nilikuwa naacha kimakusudi, lakini kwa hayo mawili, la kwanza ni kwamba tumekata hiki kulingana na hali ambayo tunapokelewa vibaya kwenye kundi zenu. Hilo sababu ukishaniambia mimi niwe mgeni rasmi, nije mimi tena niwe najitafutia kiti, Ni kweli?
Hapana.
Uwe na mtawa wako ndani, mimi kuanzia tu unaenda kunipatia ripoti kwangu, nakuja na hela, mimi njo niko nafanya management ya hizo hela, sio yeye. Kwa yeye anasema nyie mnaona haraka naye.
Hapana. Amen.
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 Sasa tukishafanya hiyo management, sisi tunakuja kuleta zile hela, mnaanza hivyo, wanakosa sukari. Kuna watu tunaanza sukari nini 50,000, 40,000, elfu ngapi. Sherehe zingine kama hizi sisi tunazichukua tunaweka zetu kwa wengine. Sasa tufike hiyo hiyo siku ya nani tena, mnatuchukua kama watu wa kawaida sana.
Hapana.
Kama mtu utajichukua aje na utajisikia aje? Amen.
Amen.
Kwa hiyo hilo nimeliweka tu hivyo na sikuwa napenda niliseme. Yeye njo nibonyeza eti usiseme. Usikose kusema. Yeye nilikuwa niisha acha. Nafikiri mengine naacha. Ila wale ambao wanakuhitaji, karibuni nyumba. Amen. Amen. Karibuni. Sijasema eti tunakata. Nakata kwa wale. Nakata kwa wale. Lakini sijakata kwa wote. Amen.
Omonda kitenda tu epinde tukwimana nu ikemba ole bamo bato bacho bana shauku ikemba na bangeta bashibe na shauku ikemba. Epinde to mola no toto kemba lolo lwembo lo ushirika omo baba mo bato betu tatole bazoefu benu batani, lakini bale bazoefu bikemba bale bakashimango tosaidia, lakini lona ola lweto lwembo lwikemba betu ba fondation natole na ushirika neno, lakini bato bashi ane yase tabashi tosaidie mumango tosaidia bamana batata mwana mbangiwe muta.
Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Kamali mu eta abecha. Na tamicho utendeelwa mamo obanda na epi ima twamonine. Twamonine bila byabalelwamo byasomwamo na ima shinatendeelwa ngo wamona emo enwa yana ya bile bolole na ele yangene ata ungana shichangayo ishijobanibo nde wa awungwa yabotenda abechangiwe sana yabotenda longoso yabela longe mingeni lwaona nabetwani bachina biyonjo longoso yabwasetete uwa na nyama yeyetani na mangeni abechangiwe sana. Mamo male masoka mabolechi mama mohungwa twakanyamanga sana kubanda na mamo matendwa ya abele na kanya masoka mamkutano wa mwene ombe ikusanyika mbele ya abecha wetu abechangiwe sana. Wasambeta ilanga ali wetu mwami wao ili itombwe na lule ao itombwe na lule ngatenda na mwana wa ula na Rebeka ule mbe na ile uni tatona shika yo ya julu bashulu wetu mbula bwami mwao apelo cha mwene o na ichino chile musanganya betu mtima tube emo vile bene bene ashikile ta ele njibilelwa mwana ombanjiwe sana. Nashile na mangele ya masoka inose benu batu baile baidwa mbila na mwene ombe ono wabocha benu nkutana tale na masengo na eta ati nishini balila ninde onina eta ajo wala ni balilwe beni mwana sengandweliano ine nabocha batu bana tuli musangana lakini tamitwe bana pelo na bino mwene pelo ale amuchunge netu mwacha ulambili na mwika tamule na emo lakini twaelelwa betu bose abechanjiwe sana. Wachosangana twaelelwa benu tamule momona lakini mwene bake batu awomona mwene batu watubocha womona benu masoka make naonge na chabito byose Bwana Yesu mwana wa Mungu ale momone lala ngasengo beshile momanyole momone elwa mpaka betubale muluba ile yale muuni lakini watu lete vitanga byose nango momose makole tata tatu lucha bya manga ile na ile tokemba yo atabili bitokemba tele ni watatu kombele na ngoma ele njili yo kwa yetu mitemo abechanjiwe tuwa ombi ambwele nibo yani mi ota chimi mo iyo uliano na iyo uliano abechanjiwe ambele pande ya Yohana bisato ni omi na mtobo nibo wata unda ngando yose ya bake batu bachimine na bile benebe bana ba Mungu tumwangi ojeni wa Mungu shukrani na sifa ya utukufu ya uwa tule la misia kusini ala muchunge beto babembe abechanjiwe mwenu mboka tunalo komba mu ibobobobe bila na uyo machimba bachulo wetu banyamakaloko ba ile yano ibe nomboka yalonda n'Abanyarwanda eyakwe lakini Mungu atulinde abechanjiwe. Ene wa shukrani yake yabe tubale mnoto onje bene bene na mano male motenda mano motole munkanya pelo chole motaka chonala kau ichi twaebwa ni ilungu lya bumbile yetu. Haleluya, haleluya.
Tunapiga picha huko.
Kwa nafasi ya kuwaombea. Wahudumu wazunguke wagonjwa. Wagonjwa wachuchumae, wahudumu wazunguke wakiwa wima.
Mengine hayo.
Wahudumu tuzunguke wagonjwa, tuombee wagonjwa.
Tepo kemba.
Sorry kidogo.
Hano tuna laki ya shilingi yitwatsa nayo uno huduma. Etebile byatutuma mwinjilisti na wote msaada hiyo uno tofauti na bila binge bitalo utu. Sasa hano nusu ubalila ili unje uje amone kama kweli kweli na ulecha maki makuta tebile mai.
Yana nakuja namalizia tu hapo, namalizia mundani.
Omilelyo noma bele noma sato noma nachi noma tano omi ntuba omi mwenji omi enane omi yenda laki yetu kwa huduma yaita nano uwetu msaada wa chifondasio utatusaidia.
Poa poa.
Nafikiri waomona na waungwa na uongo na shiva na enwa ila iushisende ili mtumishi onge ule aelewe kama gawa vipi.
Yatata manda msaombe waola na msaada waola male mangene mpaka kuna manyata maola ilalaki yote njile yaola yaola na nani taelokela na ikabisha bato bitu Bitu tata nokanya gaile iungano nuwe bene bene